Wozoloo, wozoloo. Ushaipata mahali kuna shamba la stima ama shamba la kuzalisha umeme, masola humu, masola mle, vipeleleki mle mwingine. Hizi zinaitwa mustard oil ama nini? What do you call these plants? Wenye mlifanya geography na home science, hii inaitangwa nini? Is it mustard seed ama ni mustard oil, whatever, kitu kama hiyo. Naam, saa kitu kama hiyo. Barabara ni ya A44 ndani ya Ujerumani. Maeneo ni ya Bedburg ama ukipenda Bedburg. Haya. So kule kwetu East ama kule kwenu East, bedbug ni mdudu ambaye ni hatari, mandhari ya uchafu, kusukuma, kula ngozi, kunywa damu na kadhalika. Lakini huku kwetu Europe, Bedburg inakuwa sasa ni mji unaitwa hivyo. Yaani Bedburg is a place. Okay, so hawa wanatugeuzianga sheria. Kule kwetu Bedburg ni mdudu, huku kwao Bedburg ni town. I wonder. Na nilikuwa nafikiria tu hawa watu wana take advantage ya my situation, si ndio? So I was not going to be cheated in the circumference ya mentality. Yani nilikuwa si akili yangu ilikuwa inidanganyi. Ilikuwa inaniambia ukweli kwamba hawa watu wana taking advantage. Otherwise maeneo ni ya Bedburg kuelekea mahali kunaitwa Jushen. Actually nishabadilisha, nimetoka Bedburg hapo nyuma. Wakati nimeanzia video yangu hii ilikuwa niko maeneo ya Bedburg ama Bedburg ukipenda. Ni vile tu hapa hivi Bedburg ya kwenu haina R katikati ya U na G. So hii ni Bedburg as in B E D B U R G, Bedburg. Maeneo ni ya Bedburg. Sasa tuko Jushen hivi. Shamba la kuzalisha umeme ukipenda solar plantation. Upande huu mwingine kuna shamba la viazi, shamba la mustard oil. Ukiangalia mayelo yelo yale hivi ni mustard oil plants ama sijui zinaitwa mustard seed, kitu kama hiyo. Kaliwali venye itaitwa bora iitike, si ndio? Otherwise mazee ni place inakuwaga iko na kascenery kazuri sana ukiangalia. To the left inavutia macho, to the right inavutia macho, mbele inavutia macho. Yani it's just a whole thing, a whole scenario yenye inafanya unafikiria kumbe dunia iko very beautiful, ni vile hatujaweza kuexplore to the maximum. Dunia iko very beautiful, ni venye hatukuagi tumeifinya sana tukaweza kujua ni wapi kuliko beautiful na ni wapi kuliko beautiful zaidi. Otherwise gonzi ngozi ngozi tihano ngozi tikino kino kino kihano pasola hano, yani ngoja mwaja, what am I saying? Yani ng'onzi ukipenda kondoo ziko chini ya sola, so ng'onzi tikino kino ng'onzi si hi hi. Wagiriama wamejikenda hii. Munasemaje? Mtu anafaa kusema nini? How is it supposed to be like? So hapa hivi nafaa nijue kwanza nashika barabara gani. Kama ni A46 then nafaa nishike hizi lane mbili za upande wa kushoto, and I don't know kama washapanua huyo. Kama mwenye amepanua alikuwa mbele.